From danger. You give me victory and restore my courage. I call to the Lord for help, and from his sacred hill he answers me. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Daudi wakati ambapo alikuwa anasema kwamba watu wote wamenigeukia mimi na kuninena vibaya. Kunao wakati unaweza kuwa umeketi pale kwa ploti, nasikia jirani anasema "Ah, akana kanajifanya fanyanga tu." Unapata Mkristo unataka kugombana, ati unaambia nani? Tunajifanya najifanya na wewe. Wakati ambapo watu wamekugeukia wewe kukunena vibaya, wewe mgeukie Mungu tu. Ambia Mungu, wananinena vibaya, lakini wewe ndio unayejua roho yangu. Wananena haya, lakini Mungu wewe ndio unayenijua mimi. Hiyo wakati ambapo kila mtu anaweza kuwa amekukataa, mpaka watu wa familia wote wanasema ah, wewe hatukujui. Lakini ninakuambia kwamba wakati unapiga magoti na kumwambia Mungu kwamba Mungu, katika maisha yangu ni wewe ambao umebakia pekee, katika maisha yangu ni wewe ninayekuinua pekee, katika maisha yangu utabakia kuwa Mungu wewe pekee. Hata upitie mambo machungu vipi, Mungu atasimama na wewe. Hata upitie makali vipi, hata watu wakukatae vipi, yeye atabaki kama amesimama na wewe. Unaweza pata kwamba kule kazini wewe labda umekuwa unafanya kazi yako vizuri, unaitenda kazi yako vile inafaa, lakini unapata kwamba supervisor anakuja tu anasema hii nini umefanya, hii nini sasa, ona ona ona. Unaanza kufa moyo kwamba kwani ni mimi tu ambaye nimeonwa wa shida, ni mimi ambaye nimeonwa tu nitakuwa ninakeleleshwa. Lakini hiyo wakati wote wewe mwamini Mungu, zidi kumwamini Mungu katika hiyo changamoto. Unaweza kuwa unapitia changamoto, wanaweza kuwa wanakupiga vita, lakini Mungu anasimama na wewe. Mungu anakutia nguvu kila wakati. Daudi alijua kitu kimoja kwamba ninapomkimbilia Mungu mimi katika matatizo yangu, katika changamoto yangu, Mungu atasimama na mimi. Ninapomkimbilia Mungu popote ambapo nimeelemewa, Mungu atanisaidia, kwa sababu msaada wangu unatoka kwa Bwana. Na akasema kwamba nimetazama milimani, lakini sijaona msaada wangu unatoka wapi, lakini ila kwako wewe Mungu ndipo kwenye msaada kwangu unatoka. Bwana Yesu asifiwe. Na msaada wetu sisi wa Kristo huu katika Bwana. Tusife moyo wakati ambapo watu wanatupiga vita. Tusife moyo wakati unapitia mashida mingi. Usife moyo wakati uko katika changamoto. Kwa sababu gani? Unapomwamini Mungu, Mungu anasimama na wewe. Unapomwamini Mungu, Mungu anakuinua. Unapomwamini Mungu, Mungu anakufungulia njia pasipo na njia. Unaweza pata kwamba kunaye mtu ambaye amelala katika kitanda mpaka hata watu wake wakamkataa, wakasema he, na huyu hii magonjwa hii hapana, huyu si wa kwetu. Lakini pale kitandani anamwambia Mungu, Mungu ninaomba ukaniinue kutoka hapa. Mungu ninaomba ukaniponye kutoka kwa haya magonjwa. Kwa maana amejua kwamba ni Mungu pekee ambaye amebaki katika maisha yake. Watu wote wamemkataa kwa sababu yeye ni mgonjwa. Lakini wakati anazidi kumwamini Mungu, inafika siku moja anainuka na anasema kwamba nimepona. Mwamini Mungu katika kila neno ama katika kila changamoto unayoenenda ndani. Wewe zidi kumwomba Mungu wakati unaona uko katika changamoto. Mwamini Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu hushangaza wengi. Kuna wakati tumekuwa tukiishi na Timo katika nyumba moja. So wakati mmoja ikakuwa kwamba tuko na gas, gas imefika mahali inaonyesha dalili za kuzima. Lakini nikwambie, huyu Mungu anafanya maajabu. Tunatoka kazi tunakuja tunawasha gasi inawaka tu. Lakini ukitingiza haina kitu. Yaani unaekelea ugali unapika inaiva. Mpaka najiuliza, namuuliza Timo, hii inazima ama? Anasema hapana. Inazima lakini wacha tu tuone. Penye tazimia ndio penye tutaanza kujipangia. Lakini Mungu anasema haizimi. Tunapika, tunamaliza, tunaenda kazini. Wiki mbili ziliisha, gasi iliisha kitambo, lakini inapikanga tu. Kwa sababu ya kumwamini Mungu.
Kwa sababu ya kujitolea kwa kazi ya Mungu, kwa sababu ya kuambia Mungu tunakuamini wewe, tunapotoka tunapoingia, ni wewe pekee ndani ya maisha yetu, ni wewe pekee tutakayesimama na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwamini Mungu kwa jambo lolote lile, Mungu anatenda. Kuna wakati pia nikakuwa nimekosa kazi, nimetembea, nimeenda mpaka mahali ambapo mtu huwezi enda kwa mguu, lazima upande gari. Lakini nilikuwa naenda kwa mguu, naamka asubuhi mapema naenda, nazunguka makampuni zote, waniambia hakuna kazi. Kwingine unafukuzwa, unaambiwa toka hapa. Lakini Mungu, nikazidi kuambia Mungu, nikitoka asubuhi napiga magoti namwambia Mungu, ninaenda lakini nikikosa ni wewe tu pekee. Ninaenda lakini nitawale, tangulia kule. Ninatoka naenda nafika mahali nafukuzwa. Nikasema Mungu, ni nini ambacho unataka nifanye? Ni kipi ambacho unataka ama ni wapi nimekosea? Nisamehe kama nimekukosea wewe. Mungu akaniambia hapana, enda bisha na nitafungua mlango. Nikazidi kubisha mageti za makampuni, nikazidi kubisha na kubisha. Siku moja nikaenda pale ambapo Timo alikuwa anafanya kazi pale Regen. Kufika pale nikapata watu wamejaa kwa geti, nikasema na hapa nitaingia kweli? Nikaangalia jinsi watu wamekaa, wengine watu wanapitia shida, wamekosa kazi, mpaka mtu hata mafuta hawezi afford. Nikasema Mungu, hii ni nini ambacho kinafanyika hapa? Lakini Mungu, fungua njia, hata nusu ya hao watu waingie, hata kama mimi sitaingia leo, lakini nusu ya hao waingie, nitakushukuru sana. Kidogo kidogo supervisor akatokea, akachukua, akasema wewe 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 kujeni. Akaingia nao, akarudi akachukua wengine. Sisi tukabaki pale nje, tukaambiwa kwanza hawa watoeni wakae hapo nje waningojee, ninakuja. Watchman akatuambia huyu akisema anarudi hawezi akarudi. Tukamwambia haina shida, tutakaa tu hapa tuongojee. Tukangoja, tukangoja, tukangoja. Hakuna. Nikatoka hapo nikaenda kwingine. Hakuna. Niliporudi kwa nyumba nikaweka vile vyeti pale, nikasema Mungu nimekosa, lakini najua kwamba unafungua njia pasipo na njia. Siku iliyofuata nikatoka bado. Nilipokuwa ninataka kutoka, kitu ikaniambia piga tu magoti na uombe Mungu, unaenda akuongoze. Nikatoka, nikapiga magoti, nikamwambia Mungu, Mungu, unasema kwamba unafungua mlango pasipo na mlango, unafungua njia pasipo na njia. Mtu akibisha unafungua. Na umeniambia nibishe kwa mara mingi, nimebisha lakini sijapata, na leo ninaenda kubisha bado. Sina kazi, sina chochote, lakini ninaenda kubisha. Na nikaambia Mungu kwamba hakuna popote nitakapoenda na nikalipa hongo kwa sababu ya kuingia kazi, lakini Mungu fungua njia. Nikamwambia ni sababu ipi niende kanisani nikicheze kinanda watu wafurahie, watu wengine wabarikiwe, lakini mimi ninaporudi kwa nyumba ninarudi nikilia. Kuanzia sasa sitalia tena, na kuanzia sasa ninasimama. Kuanzia sasa nitakutumikia jinsi niwezavyo mimi, nitakutumikia kwa nguvu zangu zote. Nikamwambia Mungu ninaenda, tangulia. Na nikatoka. Nikaenda kampuni fulani kule Zambezi ya sufuria. Nikaingia, nikaambiwa keti hapo kwanza. Wakaenda wakazunguka, wakaniambia hakuna nafasi, lakini nafasi inaweza patikana jioni, uje jioni saa 12 uingie. Sasa hesabu nyingine napiga, ninarudi kwa nyumba na inafaa niingie kazi jioni, ndio. Huko kwa nyumba naenda kukula nini? Ndio nikuje kazi. Nitakuja kazi na njaa na sijui kwanza kazi yenye naenda kupewa inafanana aje. Nikamwambia Mungu, we tenda tu ishara na miujiza. Kafika kwa barabara nikakutana na vijana wengine tulikuwa tunafanya nao kwa kampuni fulani. Wakaniambia, Ibra, ni nini unahangaika hangaika kwa hii barabara? Nikamwambia bana sina kazi. Wakaniambia suje ujaribu kule penye tunafanya, tuone kama utaingia. Si eti wanaenda kuniombea nafasi ama wanaenda kunifanyia connection, au wanaenda wananiache pale kwa gate. Nikaenda nikafika pale kwa gate yao, nikaingia ndani. Kufika ndani, msichana fulani mkale hapo akaniambia rudi nje, wageni hawaingii huku ndani, kaa kule nje. Kumbe nimepita supervisor kule kwa gate akitafuta watu, mimi nimeingia ndani. Wakati supervisor alisikia nimefukuzwa ndani, Akaniita akaniambia, kijana njoo. Ni nini? Nikamwambia nataka kazi. Nipe ID yako. Nikampatia ID. So mimi nimeamini kwamba nimepata kazi. Tena wasiwasi nyingine ikaingia kwamba ujue si ati nimewachagua, mchina ndiye anaenda kuchagua. Nikasema woi, mimi kwisha. Sasa nikienda huko labda mchina anataka mtu mrefu. Juu nimeona watu wengi wenye wako kule ndani ni warefu, mimi ni mfupi. Nikasema lakini wacha niamini tu Mungu. Tukaingia pale tukafika. Akaletwa mchina mwingine mfupi hivi. Tukamwangalia, akatuambia na ukimwangalia sana atakwambia uende nje. Nikabaki nimeangalia chini. Sasa bado mimi ni mgeni nini, nikaangalia chini hivi. Katika kuangalia chini, mchina akatuangalia akasema hawa wako sawa, lakini bado interview bado. Akatoa simu yake kwa sababu hawezi akaongea na Kiingereza, hawezi akaongea, akaandika kwa simu na Kichina ikatranslate kwa Kizungu kwamba "I want you to ask me something, and if you don't ask me something I'll deduct from you 1,000 shillings to 2,000 shillings." Sasa ukisoma interview yako imeisha, usiposoma unaenda nje. Akasoma wa kwanza, nikasema na ni nini hii ambayo anaonyeshwa? Hapana. Akasoma wa pili, wa tatu, ikafika tani yangu. Kufika kwa simu nikapata ameandika, "I want you to ask me something, and if you don't ask me something I will deduct 1,000 shillings to 2,000 shillings from you." Maliza kusoma nikaambiwa songa kule. Nikasema sasa sisi wenye tumewekwa huku na hao wenye wamewekwa huku, hao wanaenda nyumbani ama sisi ndio tunaenda nyumbani? Kitu ikaniambia tulia, nikatulia. Lakini roho yangu iko inadunda na nguvu. Nikasema, nikaambiwa kujeni twende. Nikaelekezwa ndani, nikajua okay, sasa mimi nimeingia kazi na niko nimeingia kazi. Kufika pale katikati nikaambiwa na ujue mshahara ni shilingi 400 kwa sababu nyinyi bado matrainee. Kaambia hakuna shida, bora tupate kazi. Kaingia tukaonyeshwa mtakuwa mnafanyia kazi hapa. Baada ya kufanya kazi kidogo kidogo, Timo akanipigia simu akaniuliza uko wapi? Nikamwambia niko kazi. Yeye alikuwa amejua sina kazi bado. Nikamwambia niko kazi. Wapi? Nikamwambia nimeingia kazi saa hizi tu. Wacha tukutane jioni. Nikamwambia sawa. So wakati wote huo ningekuwa nimekufa moyo singepata kazi. Lakini kwa sababu ya kumwamini Mungu na kujitolea, ile wakati ningeenda kanisani, nikifika kanisani napiga hiyo keyboard. Lakini wakati wa kumaliza nikiketi chini hivi, najishika hivi. Pastor anahubiri lakini mimi niko zile za hapa. Yaani nafikiria kesho tena nitatoka na niende nikose kazi. Baada ya kupiga hii kinanda hivi vizuri, lakini nitatoka kesho bado nikose kazi. Lakini kumbe Mungu alikuwa na sababu na maisha yangu, na Mungu alikuwa anafungua njia mahali pazuri. Tulilipwa hiyo 400, ikafika mahali nikamwambia Mungu, hii 400 imekuwa kidogo. Mungu, wewe fanya ishara na miujiza pale. Siku nyingine nikakuwa nimetolewa kwa kampuni nikaenda kule Yaya. Nikaenda kufanya kule kazi. Kazi ni ya kampuni, contract ni ya kampuni imechukuliwa. So vitu zinatoka kwa kampuni zikienda kule. Nikakuwa nimetoka na vitu kwa kampuni, niende nishukishe kule na nisaidie mafundi wenye wametoka kampuni kwenda kule. Nikabaki na hao mafundi huko tukitengeneza polepole. Kurudi kwa kampuni nikaambiwa, Ibra, wamesema kuanzia leo hii hiyo pesa ambayo ulikuwa unalipwa ni kidogo, wamekuongeza. Nikamwambia Mungu, sasa ni kipi ambacho ninahitaji kwako? Na ikiwa wewe unafungua njia katika shida yangu, ni wewe ndio utabakia kuwa Mungu. Kuna wakati nilikuwa napigia hata watu wa familia, nawaambia nimelemewa, nisaidie, lakini hakuna hata mmoja aliyenisaidia. Nikabaki najiuliza maswali, lakini wakati niliamini Mungu katika kila jambo, nilikuwa nakufa moyo, nikikosa nasema wacha nipigie mtu fulani, wacha nipigie mtu fulani. Lakini siku hizi hata nikikosa naambia Mungu, napiga magoti yangu naambia Mungu nimekosa, lakini nakutumainia wewe. Nimekosa, lakini najua wewe unafungua njia. Na Mungu anafungua njia pasipo na njia. Mungu anatenda miujiza ambayo si mimi hata mwenyewe najiuliza. Na hii yote Mungu amefanya. Kweli Mungu yupo.
Na wapendwa, wakati unamwamini Mungu, ukimwamini Mungu katika kukosa kwako, ukimwamini Mungu katika shida yako, ukimwamini Mungu katika magonjwa, nakwambia Mungu anafungua njia na anafungua njia kwa wakati. Unaweza kuwa unaomba Mungu akubariki na kitu fulani, haujaona akitenda, lakini kunao wakati. Wakati wa Mungu, unapoongojea wakati wa Mungu, Mungu anatenda sawa sawa na neno lake. Na akiwa amesema kwamba nitatenda, nitafungua, anafungua kwa wakati unaofaa. Kwa saa hizi siwezi sema kwamba ninaomba Mungu nibariki na gari, kwa sababu haujafika wakati wa mimi kuendesha gari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukifika wakati, naambia Mungu ninahitaji gari, na gari inakuja, kwa sababu imefika wakati ambao ninahitaji gari. Bwana Yesu asifiwe. Unaomba Mungu kwamba nibariki na nyumba kubwa, na haijafika wakati wa Mungu kukupatia. Wakristo wengi tunachanganyikiwa mpaka unaomba alafu unasema Mungu hayupo, wacha niondoke, hata kanisani siendi. Lakini wacha nikwambie, wakati unakufa moyo na kukosa kwenda kanisani, ndio wakati Mungu anakuanga ako karibu kufika. So unapata mtu amepoteza baraka zake. Unapata mtu kile ambacho ulikuwa unaomba kinadaivatiwa, kinaenda kwa mwingine, kwa sababu wewe ulikufa moyo na kuanza kutukanana na kusema hata mchungaji aliniekelea mikono lakini hata ni bure tu. Hakuna kitu ambacho ati ni bure tu. Kwa Mungu hakuna chochote ambacho unaweza fanya na akakuacha bure. Na huwezi enda kwa Mungu na ukapiga magoti kwa uaminifu wako ambao umekuwa nao na Mungu akakuacha. Kumwamini Mungu wakati wa shida na wakati wa raha ni mzuri sana, kwa sababu Mungu hujitokeza kila wakati katika maisha yako. Mungu hujitokeza katika maisha yako wakati unaofaa, na Mungu hubariki maisha ya mtu jinsi vile yeye mwenyewe anavyohitaji. Unaomba, ninahitaji mke, unalia kwa shida, unatembea, unasema kwamba Mungu nibariki na mke. Wakati unapofika mke anakuja tu. Wakati unapofika mume anakuja tu. Kwa sababu gani? Unazidi kumwamini Mungu na kumwambia Mungu, katika hii hali na kuamini wewe, katika kuhitaji kwangu chochote ninachokihitaji na kuamini wewe, na Mungu anakubariki na Mungu anakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Tumwamini Mungu katika changamoto tunazopitia ndani, katika kila lolote tunalopitia ndani, jinsi vile Daudi alikuwa anafanya. Daudi alikuwa mtumishi wa Mungu na Mungu alimpenda sana kwa sababu alikuwa mtu ambaye anajitambua. Angekosa na anakimbia mbele za Mungu na anamwambia Mungu, nimekukosea wewe, lakini naomba unisamehe. Mungu, nimepitia haya, lakini ninaomba Mungu fungua njia, kwa maana msaada wangu ni wewe tu pekee. Katika maisha yangu ni wewe tu pekee. Hakuna mwingine ninaona atakayenisaidia, hakuna mwingine ninaona atakayenitoa mahali nilipo, lakini najua kwamba wewe utanitoa mahali nilipo. Ninajua kwamba wewe unatawala maisha yangu. Ninajua kwamba wewe unaongoza nyayo za miguu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Tumwamini Mungu katika kila changamoto tulio nayo, na Mungu atatuinua, na Mungu atatubariki sana, na Mungu atatutoa katika mahali ambapo ni pagumu na kutueleza. Mungu hawezi akaachilia changamoto ambayo wewe hauwezi ukapambana nao ukaishinda, lakini kwa sababu ya akili zetu sisi wenyewe. Nimekuwa nikiambia watu kule kazini kwamba unahitaji kitu kwa Mungu, alafu mtu anakuja kuambia tuende kwa mganga. Wewe unakimbia kwa mganga, haujamwamini Mungu, unaenda kwa mganga kule, mganga anakupatia dawa, mganga anafanya mazingaumbwe zake, akishakupea dawa, baadaye hiyo dawa inakuharibikia wewe. Unaanza kusema sasa hii ni kazi gani? Lakini uliacha kumwamini Mungu, ukaamini katika binadamu, na kuamini kwako katika binadamu ukapoteza kila kitu. Niliambia mtu kwamba mganga anaweza itisha kitu ambacho wewe hauna uwezo wa kukipata, lakini Mungu anaweza itisha kitu ambacho una uwezo wa kukipata. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza pata kwamba mganga anauliza anahitaji jogoo yenye ni ya white yote, alafu iko na red hapa shingoni. Utapata wapi hiyo jogoo? Uwezo ukapata. Mtu anakopa pesa, anaenda kwa mganga, badala ya kumwamini Mungu na kupiga magoti na kuambia Mungu kwamba Mungu, ninakuamini wewe katika hii changamoto, ninajua kwamba wewe unatawala katika hii changamoto, ninajua kwamba wewe unaniondoa.
Lakini unaacha kuamini Mungu, unatoka kwenda kwa waganga. Na mganga ni binadamu kama wewe. Yeye kile ambacho ako nacho ni ile mazingaumbwe tu ako nayo, na anakupatia vitu ambavyo ni vya ajabu ajabu, unaenda kuweka kwa nyumba. Baada ya kuweka kwa nyumba vinakuharibikia ama vinakosa kufanya kazi, unaanza kujililia. Kitu ambacho kingine najifunza hapa ni kwamba uamuzi wako ndio utafanya kwamba Mungu aingilie kati ya shida yako. Wakati unaamua vipi, niko ndani ya shida, nimekosa kazi, lakini ninaamua vipi kwamba niende mbele za Mungu kwa kumwamini yeye na nitapata kazi. Huo ndio uamuzi ambao mwana Mkristo unafaa kufanya. Lakini Wakristo wengi tumekuwa, nimekosa kazi, umehangaika, umetafuta, umetoka kanisani. Baada ya kutoka kanisani, unaenda mganga, wale waganga ambao wameandika kwa vibanda, unaanza kupiga simu, unakopa mpaka credit, unapigia ule mganga kwamba niko mahali fulani, ninahitaji kupata kazi. Nikuulize kitu kimoja kwamba mganga anakuuzia dawa ya kuwa tajiri, na yeye ameketi pale hajai kuwa tajiri, kwanza hata nyumba yake ni mbovu. Alafu umeenda kuamini mganga kwamba ninataka kuwa tajiri, ninataka kujenga nyumba kubwa. Wakristo tuache upumbavu, tuache upuzi, tumwamini Mungu katika maisha yetu, na Mungu atatuinua, na Mungu atatubariki, na Mungu atasimama na sisi katika shida yangu. Ninapomwamini Mungu kwamba Mungu ni wewe tu pekee, ninapokuamini wewe ninajua unafungua njia. Ninapokuamini wewe ninajua kwamba unatawala maisha yangu, unaongoza nyayo zangu, na Mungu atatenda. Uamuzi wako ndio utafanya Mungu aingilie kati ya maisha yako na kukulinda. Kitu kingine ni kwamba kukuwa na subira kwa Mungu, kuwa na subira kwa Mungu, kuongojea wakati wa Mungu. Tunapomsubiri Mungu, kumsubiri Mungu ni kufanya nini? Wakati umemwambia Mungu ninahitaji kitu fulani, hausemi ninahitaji kwa muda fulani. Hapana, achia Mungu wakati na muda, yeye mwenyewe anajua. Lakini unahitaji sawa. Mwanangu, umesoma Biblia ukaambia Mungu kwamba unasema nibishe na ndio utafungua, niombe na utanipa. Kwamba wachia Mungu wakati wake unapofika, anaachilia kile ambacho unakihitaji. Mungu anafungua njia jinsi unavyotaka. Mungu anafungua njia pale ambapo ulikuwa unataka njia ifunguke. Unaambia Mungu kwamba ninahitaji hiki, lakini ninakusubiria wewe kwa wakati wako. Ninajua kwamba kwa wakati utakapofika unatenda. Usife moyo, kwa maana unapokufa moyo ndio wakati ambapo Mungu alikuwa anataka aachilie, lakini kwa kufa moyo kwangu anaidivert. Anasema hii baraka acha nipatie mtu mwingine, kwa sababu wewe haukuwa tayari kungojea Mungu, haukuwa tayari kungojea wakati wa Mungu. Tunapongojea wakati wa Mungu, Mungu hutenda sawasawa na neno lake na sawasawa kwa wakati unaofaa. Bwana Yesu asifiwe. Tumsubirie Mungu na tuamue katika maisha yetu abakie ni Mungu tu pekee. Kwa maana hauwezi ukachanganya Mungu, uko kwa mganga kidogo, uko kwa Mungu kidogo, hakuna baraka ambazo unaweza pata. Ndiposa utapata Wakristo wengi tunalia, nimekosa kazi, oh kanisa hainisaidii, oh watu wa kanisa sijui wananiangalia vibaya, oh majirani sijui wamefanya nini. Kwa sababu ya wewe kukosa kumwamini Mungu, ni kwa sababu ya wewe kukosa kuamua vema. Kuna mwimbaji mmoja ameimba kwamba maamuzi yako ni matokeo ya kesho. Maamuzi unayoyafanya leo, kwamba ninapomtumikia Mungu ninajua kwamba kesho yangu itakuwa kesho nzuri, kesho yangu itakuwa kesho ya heshima, kesho yangu itakuwa kesho ya kuinuliwa. Basi wewe maisha yako yanabadilika tu, maisha yako yanakuwa mazuri. Kwa sababu gani? Umemwamini Mungu na ukaamua vema ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tumwamini Mungu na Mungu atatubariki sana. Baba yetu uliye juu mbinguni, tunakushukuru, tunakuinua Bwana kwa sababu ya neno lako. Baba, tumekuwa tukifunzana kuhusu kukuamini wewe. Wacha Baba neno lako likapate nafasi ndani ya mioyo zetu na likatende kazi ndani ya mioyo zetu. Baba, tusaidie kukutii wewe, tusaidie Baba hata kukuamini wewe katika changamoto tulizo nazo katika maisha yetu. Bwana, ukabakie kuwa wewe pekee. Tunakushukuru, tunakuinua kwa maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen.